Ni ya kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua, mtazamaji, amemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuunda jopo maalum ya kusikiza kesi dhidi ya kubanduliwa kwake. Mtazamaji, hii ni kupitia wakili wake Paul Muite. Gachagua akitia dosari shughuli nzima, mtazamaji, ya kumbandua. Habari zinazofikia meza yetu ya habari ni ya kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kuunda jopo maalum ya kusikiza kesi dhidi ya kubanduliwa kwake. Hii ni kupitia kwa wakili wake Paul Muite. Gachagua akitia dosari shughuli ya kumbandua kutoka mamlakani. Kumbuka kuwa hapo jana, mtazamaji, bunge la kitaifa liliidhinisha kubanduliwa mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua, na tayari mswada huo kumng'atua kutoka mamlakani, mtazamaji, umewasilishwa kwenye bunge la Seneti na kupokelewa na spika wa bunge hili Amason Kingi. Ni taarifa ambayo, mtazamaji, tutaendelea kukupasha kwa njia ya kina kabisa. Na basi bunge la Seneti juma lijalo litajadili hoja ya kumbandua Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa na bunge la kitaifa hapo jana. Jaribio la mkondo wa kamati lilifeli baada ya seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna aliyeitwa kuunga mkono kukataa, hii ikisababisha hoja hiyo kujadiliwa na bunge lote la Seneti. Vile vile spika wa Seneti amemwagiza karani wa bunge hilo kumwalika naibu rais ili ajitetee. Aidha, wahusika katika hoja hiyo wameagizwa kuwasilisha majibu yao kupitia kwa karani kufikia tarehe 14 wiki ijayo mwezi huu kabla ya saa 11 jioni.
Honorable Speaker, and during that period, I had opportunity to engage with Kenyans living in the US, in the cities of Chicago, Seattle, Washington, D.C., and Houston. And it is the genesis of these questions that I've posed to the Cabinet Secretary for Foreign Affairs out of my interaction with the Kenyans and including our diplomats at the Kenyan Embassy in Washington, D.C. Honorable Speaker, unfortunately, as I speak, I have not received the hard copy responses, but I hope the Secretariat is making arrangements. So I'm not aware whether the CS has actually put in written responses. But these are the questions, Honorable Speaker, and I will read the three of them. I'm sure that the CS can answer all of them at once. The first question to the CS is, could the Cabinet Secretary indicate the staffing levels by cadre at the Kenya Embassy in Washington, D.C. and the two Kenya consulates in Los Angeles and New York?
Na mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua.